Akatoe sadaka kwa kumshukuru Mungu na kusali sunnati shukr, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sikukutibu kwa siku 10, nimekutibu kwa siku 5 na siku ya pili ya kujiridhisha, ambao umetumia vikombe 4 kwa mujibu wa kauli yako. Na Ujiji unakaa Buzebazeba, unakaa sehemu gani?
Kabisa.
Ujiji kuna babu yangu amefariki maskini, anaitwa Mwibaizi, na yule babu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nikija naenda kumchokoza, tunagombana sana.
Nafahamu. Siko BAKWATA nafahamu.
Kwa hiyo amekufa, hata kwenda Ujiji naogopa, maana dawa kienda na misi ile nyumba yake. Nakumbuka ugomvi nilikuwa namkorofisha. Kwa hiyo sijaenda Ujiji kwa sababu hiyo, maana
Ndio maana sura hiyo naiona pale liko msongeni.
babu yangu bwana, babu yangu hapo alikuwa rafiki yangu, alikuwa mhisani wangu wa mawazo, nikikwama chochote naenda kwake, namcharura sana, alafu naanza kumuuliza maswali na nijibu vizuri sana.
Nafahamu vizuri.
Nasikia nikifika pale Mwanga, nikitaka kwenda Ujiji, moyo wangu unakufa ganzi, nageuza gari na rudi zangu, maana najua sina mtu wa kwenda kupiga naye kelele.
Nashukuru sana. Kwa naendelea na nini sasa hapo ile zile dawa naendelea nazo?
Endelea sasa, tumia mara moja, sio mgonjwa tena. Ya maji tumia mara moja, na hizo tumia mara moja. Mimi na wewe usije tena Dar es Salaam kunitafuta ukaharibu nauli. Mimi nakupa miezi 3 ya kujiridhisha, lakini kwa kipimo hichi chenu kimesema negative. Mimi nadhani Mungu akitupa uhai Januari tukutane tupime, lakini ushauri wangu, na nakushauri kwa sababu ya mwili wako, una kilo 120, lazima utumie dawa mara moja kwa muda wa miezi 3.
Dawa gani?
Hizo ulikuwa unatumia ambazo nimekuachia, zikiisha agiza nyingine, utumie mara moja tu, usitumie kama mgonjwa, tumia mara moja tu kwa muda wa miezi 3, asubuhi tu.
Hii za maji.
Hii maji huwezi kuipata. Hii mimi naitoa kama sadaka tu. Ndio watu wengi wakichangia wanachangia gharama ya mafuta tu. Maana gharama ya mafuta kule ninapokwenda natumia 130,000. Tena natumia hii gari ya zamani, lakini ningetumia ile Nissan ningetumia 200,000. Lakini mwendo wa masaa 3 hivi. Sasa mtu nampa. Sasa nilifikiri tu huyu mama hata kama ana ugonjwa, lakini tatizo kubwa litakuwa ni mafuta mengi kwa mujibu wa uzito aliokuwa nao. Ndio maana nikafikiri haraka nitumie dawa ya kuflash kwa haraka, kwa sababu dhamira yangu sitaki kuondoka sehemu nipo nikamwacha mtu mgonjwa. Watu wote walionitembelea nilitaka kuacha wote wakiwa negative, tena kwa vipimo vyote, na nimetumia vipimo viwili. Kama simu yako bado dakika 2, niwe nimetumia dakika 20 kukupima. Dakika 20 kukupima au dakika 1.
Nashukuru. Kwa hiyo dawa ya maji ile ndio nitainywa sasa. Nikitoka hapa nitafika na kunywa.
Nafika nakunywa mchana na jioni.
Hii asubuhi na asubuhi tena nikiamka.
Mungu akituamsha salama.